Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Ebeneza. Kwa wasikilizaji wetu wa Tunduma NLC FM, mnaweza pia kutupata kwenye YouTube channel kwa kuandika Ebeneza TV. Pia tusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Amen. Baba, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, tunakuinua, tunakubariki. Pokea heshima, pokea matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Mwaminifu, niwezeshe nitumie kama chombo sawasawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia kanisa lako na msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Na kuhitaji Roho Mtakatifu niongoze sawasawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia katikati ya somo la leo. Jina lako mwaminifu lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Pokea matukuzo, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Napinga na kukataa kila roho za adui Baba, hazina nafasi katikati ya madhabahu ya Tunduma FM, katikati ya neno lako ambalo Baba liko ndani yako, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga na mimi ni mwalimu. Somo la leo ni miiko ya madhabahu ili usitumie hasira ili ufanikiwe kiroho na kimwili. Somo la leo, miiko ya madhabahu ili usitumie hasira ili ufanikiwe kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya jambo kubwa ambalo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV unahitaji kufahamu, kwenye madhabahu ya Mungu kuna miiko ambayo lazima utembee nayo. Usipotembea nayo, ina maana huwezi kufanikiwa kiroho, lakini pia kimwili. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya madhabahu ni kwamba kuna matokeo ambayo Mungu anahitaji kile anachokuagiza kupitia miko ya madhabahu ili kiweze kutembea sawa sawa na jinsi ambavyo ilivyo miko ya madhabahu. Tutashuka kwenye maandiko ili uweze kupata namna ambavyo ilivyo, lakini pia ujue namna ambavyo ninavyoeleza juu ya habari ya hasira. Nini Mungu anasema juu ya habari ya hasira? Akisema Mungu ni kwamba ni madhabahu ambayo mtu mwingine huhitaji kwenda kinyume na sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anakupa kile ambacho unahitaji kufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu ni kwamba kuna kinachotusihi tusifanye hivyo, na tukifanya hivyo ni kwamba ndani yake hutapokea kile ambacho unahitaji kufanikiwa kiroho na kimwili. Lakini wewe ambaye hujaokoka, ni nafasi kubwa ya kwenda kuokoka kwenye kanisa lolote ili uweze kuyaishi haya ninayoyafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo 1 ule mstari wa 20. Yakobo 1 ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo unahitaji kufahamu namna ambavyo ilivyo, na kwa sababu ikisema hasira ya mwanadamu haitendi haki, ni kwamba ndani yako inatengeneza vile ambavyo unahitaji kufahamu upana zaidi. Kwa nini juu ya habari ya hasira ya mwanadamu? Kwa hiyo kuna hasira ya mwanadamu, Lakini pia kuna hasira ambayo Mungu alikuumbia. Kwa hiyo tutashuka chini hapo ili utaona namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kama kuna hasira ambayo wanasema ya mwanadamu ambayo haitendi haki, kwa hiyo ni kwamba kuna matokeo ambayo usipofanya kile ambacho Mungu anakuagiza, ni kwamba hii haki anayozungumza Mungu, hii haki anayoandika Yakobo kupitia kile kitabu cha Yakobo 1 ule mstari wa 20, ni kwamba ni hasira ambayo ndani yake haiwezi kukutengenezea matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata kwako, kwa sababu ndani yake ni kwamba kuna hasira ambayo ni kwamba haiwezi kutengeneza haki, haiwezi kutenda haki. Kwa hiyo na haki ina namna ambavyo ikitokea inatakiwa inakuletea kwenye matokeo ya kile ambacho unahitaji kupata, kufanikiwa kiroho, lakini pia kufanikiwa kimwili. Tunachoangalia hapa ni habari ya madhabahu au miiko ya madhabahu. Kuna vita ambavyo vikikataliwa kwenye neno la Mungu ni kwamba kimekataliwa ni kwenye madhabahu, kwamba hiki kisifanyike. Kwa hiyo kama hasira ya mwanadamu ni kwamba anachozungumza hasira ya mwanadamu ni kwamba hasira ya mwanadamu haiwezi kutenda haki, kwa sababu ndani ya mwanadamu ni kwamba kuna matokeo ya nyingine inaweza kawa hasira ya shetani, nyingine inaweza kawa hasira ya shetani, lakini chanzo chake ni shetani, lakini ndani yake imetengeneza matokeo ya miungu. Na kutaona nasema ni mtu ambaye ana hasira muda wote, ukoo fulani una hasira sana. Kwa nini? Kwa sababu haiwezi kutenda haki. Kwa maana hii, isipotenda haki ni kwamba ndani yako huwezi kupata matokeo ya mafanikio katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kama huwezi kufanikiwa, ni kwamba ndani yako kilichoweka mkwamo kwako ni kwamba ni ile hasira, ni ile madhabahu ambayo adui kawekeza kwako. Kwa hiyo haiwezi kukutengenezea matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ucheki hiki ambacho kinachoendelea. Nimesema tutasonga mbele ili ujue namna ambavyo ilivyo kwenye utumishi. Mhubiri 7 ule mstari wa 9. Mhubiri 7 ule mstari wa 9. Unaweza ukaendelea zaidi, na hapo niliposoma Yakobo 1 unaweza ukaendelea zaidi ili ukaona vile ambavyo ilivyopambanua zaidi, kwa sababu najaribu kukupa kile kitu ambacho kiweze kukusaidia wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako inakutengenezea matokeo ya kujua zaidi. Mimi nakusomea mstari mmoja, lakini pia wewe panuka zaidi ambao unahitaji kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri 7 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukicheki neno la Mungu jinsi ambavyo linavyoeleza kwa Mhubiri 7 ule mstari wa 9, ni kwamba ndani yake inakupa tahadhari kwako. Kwa maana hii kwamba hiyo tahadhari inakuletea matokeo ambayo yanahitaji kukaa ili yaweze kukupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kupata. Kwa hiyo usipopata, ndio maana nasema usifanye haraka kukasirika. Alafu inasema rohoni. Kwa hiyo kwa maana hii kwamba ukishakasirika ni kwamba ndani yako kuna haki zako ambazo utazipoteza. Kwa hiyo ukishazipoteza zile haki ni kwamba ndani yako huwezi kutembea na kile ambacho unahitaji kutembea. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema usikasirike haraka.
Kwa maana hii kwamba ni hasira ambayo haiwezi kukuletea matokeo ya kile ambacho unahitaji kupata haki yako rohoni, unahitaji kupata haki yako mwilini. Maana imesema hasira kukaa kifuani kwa mpumbavu, alafu nasema usifanye haraka kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unahitaji kufahamu wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya hasira. Hasira ambayo si ya Mungu ni kwamba ndani yake ina maana kuna matokeo ambayo unapoteza haki yako. Kwa hiyo hasira haiwezi kukupa haki, hasira itakupa hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri Yesu ambapo jinsi ambavyo alikaa, lakini ghafla akakamatwa, na alikamatwa na wale maskari. Alivyokamatwa na wale maskari na wakawa nakuja, lakini vile ambavyo walivyoona cheki kilichotokea, ina maana ikabidi Petro ajihami. Kwa nini? Kwa sababu hasira ya Petro ni kwamba ndani yake ilikuwa haitendi haki kwa Mungu. Ndiyo maana Petro akashika panga. Alivyoona wale wanakuja kumkamata Yesu, hasira ya mwanadamu vile ambavyo haitendi haki, alishika panga na akakata ili wasimkamate Yesu. Na alivyowakata ile panga, walivyokata ile sikio, Yesu kwa sababu ni mwingi wa rehema, Yesu ni mwingi wa amani, Yesu ni mwenye chochote ambacho unachotaka kukifanya. Na Yesu akaona vile ambavyo wamekasirika, ikabidi Petro akate sikio, na Yesu akasema, Petro, hatufanyi hivi. Kwa nini? Kwa sababu Petro alitumia hasira. Aligundua kilichoingia kwa Petro sio cha kwake, ni kilichoingia kwa Petro ni cha shetani ambacho kinamwakilisha shetani. Mwingine haelewi. Shetani alikimbia mbinguni kwa sababu alitumia hasira. Aliona kile ambacho kinachofanyika, aliona aabudiwe yeye. Kwa hiyo panic iliingia ndani yake, ndio maana Mungu akaamua kumshusha. Kwa nini? Ile paniki, ule hasira ile, ina maana aliamua kushuka na kushushwa zaidi kwa sababu ya kile ambacho anachoona kama yeye yuko sahihi, lakini hayupo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amekuja kuwafanya watu namna ambavyo hawaelewi. Unakuta mtu amefanya uharibifu mkubwa, alafu ghafla anasema ni hasira. Kwa nini? Kwa sababu hasira haziji peke yake. Hasira ndani yake zimebeba pepo la hasira. Tunapita kwenye nani mbalimbali, kwenye maombezi mbalimbali, lakini ghafla unagundua kuna watu ambao wamevamiwa, saa nyingine haelewi kitu chochote, lakini chanzo chake anachopata shida, unakuta pepo linasema sisi tuliingia kwa sababu ya hasira, alitumia hasira ndo tukaingia. Kwa hiyo kama huwezi kuwa na hasira, ni kwamba ndani yako unatangaza haki yako kwa Mungu ili Mungu aweze kukusikia kile unachoomba. Lakini ndani yako ukibeba hasira ni kwamba inaondoa haki yako. Kwa hiyo ikiondoa haki yako ni kwamba huwezi kwenda, kwa sababu ndani yako kumetengenezewa hasira ambayo si nyepesi, si hasira ambayo inaweza kukupeleka kwenye kile unachohitaji kupeleka kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki ukisoma Wakolosai 3 ule mstari wa 8. Wakolosai 3 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini sasa yawekee mbali nanyi haya yote, hasira, ghadhabu, uovu na matukano na matusi kinywani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri namna ambavyo ilivyo kwenye utumishi wako, ni kwamba neno la Mungu inasema basi simameni hali, inasema lakini wekeni mbali hivi vitu, kwa sababu kuna hasira na kuna ghadhabu, Kuna uovu, kuna matukano, alafu kuna matusi vinywani mwenu. Kwa hiyo ndani yako ina maana kama umebeba hasira, ni kwamba kitu kinachotokea ni kwamba ndani yako huwezi kuwa kupata ile haki kwa sababu inatusii. Umefikiri ukiwa mtumishi unakuta kuna maneno mbalimbali ambazo anaweza kaja na ni maneno magumu ambayo wewe huelewi namna ambavyo ya kutoka, lakini yakija, kwa sababu ndani yako unahitaji kubeba hivyo vitu ambavyo vinavyokuja, una uwezo wa kuvibeba kwa sababu ya kile ulicho nacho kwenye utumishi, kwa sababu Mungu ndani yako amewekeza kitu ambacho hata watu wakisikia wakisema hiki kweli wamemfanyia hiki, wamemfanyia hiki, lakini ndani yako utengeneze amani. Kwa nini? Kinachoweza kutengeneza amani ni neno la Mungu likikaa kwako. Kama neno la Mungu haliwezi kukaa kwako, ni kwamba haya matukano hutayakwepa, utajishangaa umeingia humo. Lakini haya matusi ambayo nasema na ghadhabu, wanaweza kukukorofisha vyovyote, wanaweza kusema, lakini hakitakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa nini? Kwa sababu hasira ya mwanadamu haitendi haki. Hizi ghadhabu inatakiwa ondokana nazo, kwa sababu hazikupi kile ambacho unahitaji kupata. Mwingine haelewi. Unaweza mwingine anaweza akapanda kwenye madhabahu. Ni madhabahu ya Mungu ambayo watu wamekuja kusema neno, watu wamekuja kusikiliza neno, watu wamekuja kula na kunywa kwenye neno. Ghafla miko ya madhabahu, mtu anapanda anaanza kumsema mtu, kwa sababu ile madhabahu ipo kwa ajili ya kumsema Bwana. Ile madhabahu ipo kwa ajili ya kumsema Yesu. Ndiyo maana hata nikipanda hapa, hii madhabahu ninayosema au ninayofundisha, ninafundisha maneno ya Bwana ili yaweze kukutoa mahali kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri unafanya utumishi wako, ghafla umempandia mtu madhabahuni. Ina maana mbinguni wanajua hatuna mtu, mbinguni wanajua tumepoteza kila kitu. Madhabahu ipo kwa ajili ya kumsema Yesu. Madhabahu haipo kwa ajili ya kusema kile ambacho unahitaji kusema. Umembeba mtu. Si kazi ya madhabahu hiyo. Hiyo miko ya madhabahu lazima ujue. Kuna watu ambao walikuwa wanamsema Musa. Cheki kilichowakuta, ardhi iliwameza. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anahitaji ute ili uweze kusema kile ambacho kinamwakilisha Kristo, kile ambacho watu wanatoka hatua kwenda hatua nyingine. Madhabahuni watu wanakuja ili wapone. Umewafikiri ghafla umebeba vitu vya watu, vitu vya mtu ndivyo unamletea kwenye madhabahu. Ni kosa, ni miko kwenye madhabahu, si kitu chepesi na si kitu kizuri. Namna ambavyo unaweza ukapanda kwenye madhabahu kwa ajili ya kumsema mtu haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma Waefeso 4 ule mstari wa 26, Waefeso 4 ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lichwapo na uchungu wenu bado haujawatoka. Anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kuna hasira ambayo Mungu amekuwekea, ambayo ni hasira ya mwanadamu, ambayo ndo ile Yesu alivyoingia hekaluni akaanza kurusharusha vile, kuambia kwamba mmeweka kwenye nyumba ya baba yangu, mmeweka ni mahali pa kufanyia biashara. Ile ilikuwa ni hasira ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unajua lazima ambavyo unahitaji kufahamu. Nasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kwa hiyo ni kwamba kila mwanadamu ana hasira, lakini hauhitaji kitendo cha kutenda dhambi, kwa sababu ndani yake anasema lisije ikaisha kutwa yote. Kwa nini? Kwa sababu ikiisha, na maana ndani yake inatengeneza matokeo ambayo hayakuletei mazuri kwako, ambayo yanaharibu haki yako. Kwa hiyo yakishaharibu haki yako, ni kwamba ndani yako huwezi kufanya.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yako yanatengeneza matokeo ya kile ambacho unahitaji kupata kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hasira zingine ambazo zinakuja ambazo ni za ukoo. Kuna hasira zingine ambazo zinakuja ni za miungu. Ukoo mzima wote mna hasira. Kwa nini? Kwa sababu ni madhabahu za miungu zimetawala mle. Kwa hiyo huna namna ambavyo unaweza kujiondoa. Akili na maarifa, namna ambavyo unahitaji kupiga gharama ni kuokoka. Kama hujaokoka ni kuokoka, lakini kama umeokoka unahitaji kuomba toba, namna ambavyo hizo hasira hazikuletei matokeo. Mwingine unakuta ana mke wake ghafla amezira, akijua kwamba ni yeye amezira, lakini ni madhabahu ya hasira ambayo mapepo ya hasira ambayo yamekaa kwake, ambayo hayana msamaha na haiwezi kumsamehe, kwa sababu shetani kazi yake alichotumwa ni kwamba na wewe uende nje ya. Kwa hiyo ukienda nje ya, ukiwa kwenye mfumo wake, kwa hiyo umekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wakikukorofisha namna gani, lakini unahitaji kutembea kwenye matokeo ya Mungu ndani yako, beba amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwisho wa Efeso 6 ule mstari wa 14, ili ujue kile dawa yake. Unajua mtu anasema dawa yake sasa mwalimu, dawa yake mwalimu, dawa yake mwalimu, iko kwenye Waefeso 6:14. Waefeso 6:14, neno la Mungu linasema, basi simameni mkijifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama amesema hasira hukaa kifuani pa mpumbavu, sasa hapa nasema dirii ya haki kifuani. Kwa hiyo ndani ya mwanadamu au mtumishi yoyote lazima uvae dirii ya haki, yani vaa dirii ya haki, ambacho hata wakisema maneno magumu hakiwezi kukutoa kwenye position ya Mungu. Hata wakisema kitu ambacho kinaweza kikakuumiza hakiwezi kutoa kwenye position ya Mungu. Unasoma, unaweza ukasoma ukaanza Waefeso 6:10 ukashuka kabisa ukamaliza yote. Itakupa matokeo sahihi kama mtumishi, itakupa matokeo ya kile ambacho kama wakisema tu kidogo umeumia, wakisema tu kidogo umeumia. Unafikiri Yesu alitemewa mate? Yesu alitemewa mate. Ni dharau za mwisho ambazo ni yani wamemdharau, alitemewa mate. Lakini ghafla Yesu huyo huyo wakiwa msalabani, mwingine anamwambia wewe kama ulikuwa unajiokoa ujiokoe mwenyewe. Yesu alikuwa na uwezo wa kusema chochote alafu katendeka, lakini aliacha mimi na wewe tupate wokovu, mimi na wewe, ili afe, ili sisi tupate wokovu, tupate uzima huu ambao na ukuhubiria neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata wakikuletea maneno magumu, hata wakikuletea kitu ambacho hakiwezi kinakutoa kwenye position ya Mungu, ni kwamba ndani yako unahitaji kucheki na kufahamu maana yake nini juu ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda sana amani yako kwa Mungu. Ukilinda sana amani yako kwa Mungu, itakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kupata. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wako Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu 0753 697 281, 0753 697 281. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu, hatuna mwingine Jehova aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya ujumbe wako huu ambao umeachilia Tunduma FM na Ebeneza TV. Baba, ninakubariki na kukutukuza. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Wasaidie wasikilizaji wangu wa Tunduma FM Baba, ambao ndani yao kimejaa hasira ambazo Baba hazina namna ambavyo wanajiachilia namna gani. Wape neema yako, wawezeshe mwaminifu katikati ya hizo hasira ambao wengine wanaachana, wanatamani kuachana na wake zao kwa ajili ya hasira. Wengine Baba wanafingana na watoto wao na baba zao kwa sababu ya hasira. Baba, Achilia nguvu zako na uwezesho wako Baba, ili Baba wafikirie toba ndani yao kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, watubu ili wakae kwako kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba Baba na kuamini wewe ni Mungu tunayekupenda, kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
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 Mungu akubariki sana mtumishi kwa neno zuri. Mimi.